Vitalis Mayanga, Polisi Tanzania dhidi ya KMC.
Ingia nao Haruna kwa nguvu ndani ule. Haruna Shabani ametanguliza nzuri sana nafasi sasa ile atafanya nini? Piga shuti na goli la mapema kabisa analiweka Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga anawatanguliza Polisi Tanzania ikiwachukua dakika 3.5 tu peke yake. Angefanya nini? Pasi nzuri sana ya Kasim Shaban Haruna ikamkuta Vitalis Mayanga mapema asubuhi subuhi tu.
Namba 7, Charles Ilanfya, Namungo dhidi ya KMC.
Abdallah Masud. Haya, Mateo Anton Simon tena atapita, amemtengea huku tayari Mateo Anton Simon! Ni Charles Ilanfya. Charles Ilanfya anapiga somersault. Ilianzia hapa, Mateo Anton Simon akaichanja kiulaya Ulaya, akaimalizia vizuri Charles Ilanfya. Tazama hii pasi ya kitaalam sana na finishing moja nzuri kweli kweli. Nani atatoa maji kwenye jahazi la Namungo katika bahari nzito ya Ilulu?
Namba 6, Jeremia Juma, Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prison.
Wekwa ndani kule! Jeremia Juma Ali, dakika 3 zimetosha kuwazima Dodoma Jiji. Wanakwenda kucheza staili yao ya kibatabata. Naam, kwa kwata linapigwa hapa uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Jeremia Juma Ali
Namba 5, William Edgar, Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mchuku imekuwa ni ngumu zaidi kwake. Ameutupa chini nukta chache William Edgar. Hivi ndivyo ambavyo unafungua ligi na bao kali. William Edgar anapata heshima ya bao la kwanza kabisa la msimu, na Abu Twalib Msheri anaingia kwenye lawama. Mambo si mambo, machozi yanamtoka kwa kile ambacho alikifanya kwenye ligi daraja la kwanza. Angalia namna ambavyo aliingia kwenye box na akafanya kazi nzuri kumdhibiti Isa Rashid, akaachia umeme high voltage. Gridi ya taifa ni nzito. Abu Twalib Msheri
Namba 4, Cleophas Mkandala, Dodoma Jiji dhidi ya Ruvu Shooting.
Haya, anainua huku ndani huko. Ha! What a goal! Cleophas Anthony Mkandala anawaambia tulieni, tulieni, tulieni kwanza. Wekeni mstari hapa. Wanakwenda kufanya maongezi. Anawaambia tunatarajia hii ni zawadi special. Wakulima wa zabibu wanasema hakuna ambaye anaweza kaishi bila chakula.
Namba 3, Faisal Salum, KMC dhidi ya Yanga Sports Club.
Kibwana amepita, Mayele amewahi mwenyewe. Faisal, Faisal!
Emmanuel Martin, Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prison.
kuwa bao inapenyezwa moja kwake Abubakar Mfaume Ngalema, anajaza jalo moja ndani, wanaandika bao la pili. Ni Emmanuel Joseph Martin anaweka bao la pili la kikatili kweli kweli, anajitwisha ndoo ya maana kuwazima Tanzania Prison, kuambia shughuli yenu hapa Dodoma ni kwenda kuvuna zabibu, tuna si jinginelo. Mmeondolewa korokoroni, mkafanye kazi nyingine. Angalia shambulizi lilipoanza kutengenezwa.
Nilisema mapema namna ambavyo wanatengeneza mipango, uundaji wa mashambulizi, ujengezi wa shambulizi.
A man on the space. Hii unaweza ukasema wali wa kushiba.
Nice football akicheza Ruvu Shooting. Inawekwa pasi ndani, anakataa Serge Pascal. Kukataa Kenneth Wilson Jr. Hilo Inonga Baka kuacha kwa Israel Patrick Mwenda. Israel kwa Yusuf Valentine Mhilu. Mhilu anautenga kwa John Raphael Bocco. Chungu cha samaki hakijalishi kimekaa muda mrefu kiasi gani, bado kitakuwa na shombo, lakini hayapotezi thamani. Katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting anaandika bao la tatu kwa Simba kwa mguu wa kushoto akitumia vyema pasi ya Yusuf Valentine Mhilu. Wamepona magolikipa wengi katika NBC Premier League msimu huu dhidi ya John Luhende. Chiza anakataa Mzamiru Yasin, anakataa Serge Pascal. Mzamiru kwa Rally Bwalya, umewekwa mzuri ndani kumtafuta John Raphael Bocco, Captain Fantastic Bocco! Aliyechukua magazine ya John Raphael Bocco amemrejeshea tena. Anayetabika ni Saidi Khalid Kipao. Wanaofurahi ni Simba Sports Club. Captain Armband imekaa mahala pake. Kapu la magoli lina magoli mawili mpaka sasa. Alijisafisha dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo uliopita. Anaochafua na Super Nkurukumbi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kuandika bao la pili kwa Simba. Huenda isiwe safari iliyofika kwenye rasi ya Tumaini Jema, ila ni goli ambalo linamaanisha safari haijakwisha kwa Simba. John Raphael Bocco, bao la pili katika mchezo huu kwa Simba.
Wanapiga Yanga, inatumbukizwa kubwa kule na Moloko, gonga kichwa kile Yaniki tik-taka, oh, goli maridadi kabisa, tik-taka, acrobatic kick inapigwa ile na Fiston Kalala Mayele,
Dakika ya 85 kuelekea 86,
Fiston Kalala Mayele,
Fiston Kalala Mayele Bana Kongo anaiandikia Yanga bao la pili, na kama ada akitetema kule kwa mashabiki jukwaa la Urusi.
acrobatic tik-taka ile akiutumbukiza nyavuni na kuiandikia Yanga goli la pili, wakifurahi jukwani pale Hersi Saidi, Senzo Mbata pamoja na Arafati Haji kwamba walau wakitoka wanacha kuzungumza. Wapo ambao wametulia, wapo ambao wanashangilia. Kona moja kwa moja ya Jesuit Kapele Moloko ikagonga kichwa kile na Yannick Litombo Bangala, ikamkuta Fiston Kalala Mayele akaiandikia Yanga goli la pili. KMK.
Namba 1 ni Cyprian Ngushi, Mbeya City dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mwamuzi asema bado. Oscar Ngushi! With a beauty! Crispin Ngushi!